Habari ya muda na wakati huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa dakika chache za kufahamu machache kati ya mengi yaliyofika mezani kwetu hii leo. Tuanze kupekua Kurasa kwa hili. Mgomo wa walimu ulioanza jana nchini Tanzania kushinikiza madai yao kutoka serikalini umeendelea kuathiri masomo kwa wanafunzi wa shule mbalimbali jijini Dar es Salaam. Kurasa leo imetembelea baadhi ya shule ikiwa ni pamoja na shule ya msingi Bunge, ambapo mwalimu mkuu msaidizi wa shule hiyo Bi Christina Wambura ameitaka serikali kufanyia kazi madai ya walimu ili kuondokana na mgogoro huo, huku akiwaomba walimu waendelee na kazi.
Si kwamba lazima serikali ishtuke, kwani haijui wajibu wake mpaka mgomo ndio wakumbushe wajibu wake? Kwa mimi kuja kazini mpaka mwanafunzi agome ndio nijua kwamba natakiwa kuja kazini kufundisha? Najua wajibu wangu. Kwa hiyo serikali nayo ijue wajibu wake, kwamba inatakiwa kutendea nini walimu, itende, itekeleze, waone kama kutakuwa na mgogoro kama huu. Kwa mfano mtu anapanda cheo mwaka 2008 mpaka leo hajalipwa malimbikizo yake, hajarekebishwa mshahara, pengine amerekebishwa, kwa hiyo malimbikizo anadai, anakuja kupata daraja jingine, yani cheo kingine, hajalipwa malimbikizo ya nyuma, na hapa harekebishiwi tena, mshahara wake unaendelea kuwa ule ule. Sasa wewe unategemea madeni yasiendelee kuwepo? Madeni yataendelea kuwepo.
Tuendelee na Kurasa. Mila na desturi bado ni kikwazo kwa maendeleo ya kumkwamua mwanamke wa Kitanzania katika kukabiliana na kasi ya maendeleo ya kiuchumi, kisiasa na kijamii. Hayo yameelezwa hii leo jijini Dar es Salaam na mkurugenzi wa shirika la wanawake katika sheria na maendeleo barani Afrika, WiLDAF, katika maadhimisho ya siku ya mwanamke Afrika yenye kauli mbiu wezesha wanawake wa Afrika kwa maendeleo.
Mila na desturi bado zinawabagua wanawake na watoto wa kike, na hivyo zinawabagua na hivyo kuwapelekea kukosa fursa mbalimbali. Kwa mfano, wanawake wengi bado hawawezi kusimama kwenye chaguzi mbalimbali na kuchaguliwa. Na hii taarifa pia tumeipata hata kwa kamati ya wanawake wa Bunge.
Mwanamke anapoathirika, akifanyiwa ukatili wa kijinsia ni swala gumu sana. Kwa sababu gani? Mwanamke akiathirika kiukatili anaathirika pia kisaikolojia, na kwa maana hiyo hawezi kuzalisha, hawezi kuwa na raha, na hatimaye atashindwa kuyamudu yale mazingira yake, na hatimaye atashindwa kutunza hata familia.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Asasi ya misaada isiyo ya kiserikali ya Islamic Help imeandaa harambee ya kuchangia fedha kwa ajili ya kujenga nyumba kwa ajili ya kuishi watoto yatima katika kijiji cha Kisemvule katika wilaya ya Mkuranga mkoani Pwani. Akiongea na Kurasa, afisa tawala wa asasi hiyo Bi Samia Shikeli amesema mgeni rasmi katika harambee hiyo atarajiwa kuwa rais mstaafu wa Tanzania Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi, ambapo lengo likiwa ni kuwapa nafasi wa Tanzania kuchangia fedha za kujenga nyumba 16 watakazoweza kuishi watoto yatima wapatao 160.
We're hoping for this event to raise a minimum of at least 800,000 Tanzanian shillings. That's for at least 6 houses for the beginning. But inshallah, as the project continues and inshallah as the program goes, we're depending on more. You can donate in either funds or kind, in either money or in kind, cement, steel, anything that you can afford.
Kwa ujumla kijiji kitakuwa na majumba kama 16, lakini pia itakuwa na sehemu ya michezo kama vile uwanja wa soka, basketball na tennis, lakini pia itakuwa na eneo kubwa sana.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyojiri mezani kwetu kwa leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu ni Steven Mumbi, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.